Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule na unakonisikiliza, leo tunataka tujifunze funguo kuu nne za kukufanya uweze kuteka soko na kuwa mfanyabiashara mkubwa au mtu wa huduma mkubwa hapa duniani. Kumbuka, matokeo au fedha ni mauzo. Hakuna chochote utakachoweza kupata kwenye maisha kama faida kama hujafanya mauzo. Iwe ni kazi, lazima ufanye mauzo. Iwe ni huduma, iwe ni kipawa, lazima ufanye mauzo. Iwe ni huduma yoyote au kitu chochote unachokifanya, lazima ufanye mauzo. Au una ujuzi fulani, lazima ufanyie mauzo. Kwa hiyo soko lako ili uweze kuliteka, lazima uzingatie funguo kuu hizi nne zitakazokufanya uwe mtu mkuu. Cha kwanza tunasema ni ufunguo unaitwa specialization. Specialize ina maana ni ile hali ya kujikita kwenye jambo fulani. Unahitaji ujikite kwenye jambo fulani. Kumbuka hapa duniani huwezi ukafanya kila kitu. Ndio maana ukichunguza watu ambao wanajaribu kufanya kila kitu hawapati matokeo kwa kila kitu. Hicho kitu lazima tuelewe. Chunguza vizuri. Kuna mtu anasema, oh, mimi labda ni mfanya biashara, mimi ni mchoma chipsi, mimi nafuga kuku, mimi nafanya. Ndugu yangu, unapokuwa unafanya vitu vingi kwa mkupuo, hauwezi ukaconcentrate kwenye kitu fulani, hauwezi ukaspecialize kwenye kitu fulani. Kwa baada ya kufanya hayo yote, specialize kwenye kitu kimoja alafu kifanye kwa ubora. Ndio maana huwa kuna msemo unasema hivi kwamba ukifuatilia vizuri kwamba kukosa matokeo kwenye maisha si kwa sababu mnafanya mambo mabaya mengi, hapana, ila ni kwa sababu unashindwa kuchagua kitu fulani kimoja na ukakiboresha zaidi ili kilete matokeo. Ndio maana unaweza ushangae kwamba wewe unayefanya vitu vingi, unaweza ushangae hauna matokeo kama yule ambaye anafanya kitu kimoja kwa ubora na kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini kitu cha pili tunasema ni differentiation. Differentiation ni ile nguvu yako ya kujitofautisha na watu wengine. Kumbuka kwenye market niche kuna competitors, na competitors kila mmoja ana namna yake, kila mmoja ana ujuzi wake, kila mmoja ana maarifa yake, na kila mmoja anataka ateke soko na wateja wanunue kwake. Kwa hiyo kitakachokufanya wewe uuze zaidi ni kujitofautisha na watu wengine. Unaweza ujitofautishe kwenye bei, unaweza ujitofautishe kwenye customer care, unaweza ujitofautishe kwenye ubora, unaweza ujitofautishe kwenye bidhaa ambayo au huduma unayoitoa, kwamba kwa kuweka ubora zaidi ya watu wengine ili uweze kuteka soko. Kumbuka, tunauza ubora, hatuuzi bidhaa au hatuuzi maisha yetu sisi. Watu wengi ambao wanauza sana, ina maana wanatafuta kutatua matatizo ya watu, na ili utatue matatizo ya watu lazima utengeneze ubora utakaoweza kuwabadili. Utaweza kuuza hisia, utaweza kuuza hadithi au story juu ya kile kitu unachokiuza. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe tayari kufanya segmentation, chana chana. Kumbuka maisha yako, ili uweze kuteka soko lazima uwe tayari kugawa, specialize kwenye vitu tofauti tofauti. Nikiwa na maana gani? Unapo segment, unapochana chana kile kitu unachokifanya au huduma unapoichana chana, kusema nitaanza hiki, nitafanya hiki kwanza, nitafanya hiki, ina maana unapoweza kuchana chana, ina maana ni rahisi sana kupata matokeo. Nikiwa na maana gani? Huwezi ukafanya kitu chochote kwa mkupuo, au huwezi ukateka soko kwa mkupuo. Lazima ujiwekee vipaumbele. Labda nitaanza na mkoa fulani, nitaanza na wilaya fulani, au nitaanza na watu wa rika fulani, au nitaanza na watu wa jamii fulani, au nitaanza na bei fulani, au nitaanza na kitu fulani au na bidhaa fulani. Kumbuka soko linategemea na vipaumbele utakavyoviweka kwa kuchana kuangalia maeneo, kuchana kuangalia soko, kuchana kuangalia priorities, mapendeleo, kuchana kuangalia vigezo vya msingi ambavyo ni utafiti ulioufanya juu ya soko. Lakini kitu cha nne, lazima uconcentrate, uwe tayari kujikita na kuteka soko. Maisha hapa duniani, ili uweze kufanikiwa, lazima uconcentrate kwenye kile kitu ulichokichagua. Kuna watu tunagairisha mambo, kuna watu ni wepesi kukata tamaa. Tunaanzisha kitu lakini ile concentration hatuna. Ili ufanikiwe, lazima uwe tayari kufanya kitu kwa mwendelezo.
Ufanye kitu, umefungua biashara, ifanye kwa mwendelezo, kwa ubora, ndipo itapanuka. Lakini kuna watu wengi tumeanza kitu hakijafanikiwa, tunataka tuanzishe kitu kingine, tunataka tuanzishe kitu kingine. Matokeo yake tunakuwa na vitu vingi ambavyo havina ubora, havina ukubwa na haviwezi vikakua. Leo nataka anza kujispecialize kwenye kitu kimoja, alafu concentrate kwenye kile kitu na kifanye kwa ukubwa. Je, ni biashara gani? Je, ni kampuni gani? Je, ni huduma gani? Je, ni jambo gani unalitaka likue na ubadili historia ya maisha yako? Kumbuka, leo unapolifanya jambo, ukawa na nidhamu juu ya hilo jambo, ukajenga tabia njema juu ya hilo jambo, likakua, ina maana ni rahisi sana kujenga jina kwenye jambo. Kwa mfano, hapo mimi nikija hapo au sasa hivi nikikuita hivi, wewe na kujulikana kama nani? Au unajulikana kama nani? Ni mfanyabiashara, mkulima, mwimbaji, comedian, kama nani? Kwa ukiwa specific kwenye maisha, ukaconcentrate kwenye kile kitu, ukajitofautisha na watu wengine, ukawa tayari kuanza kidogo kidogo kwa kutimiza yale mambo makubwa, na kwa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kuona matokeo makubwa. Nataka nikushauri mtu wa Mungu unayenisikiliza kwamba unaweza kututafuta. Tuna vitabu sasa vipo sokoni, vitabu 15, vitabu juu ya mahusiano, kuna vitabu juu ya imani, lakini pia vipo vitabu juu ya mafanikio ya kifedha na utajiri mkubwa hapa duniani na kujenga jina na kuvutia hapa duniani. Vitabu hivi vimebadili historia ya maisha ya watu wengi hapa duniani. Watu walikuwa na matatizo kwenye mahusiano, yote yameisha. Watu walikuwa na matatizo ya kutofanikiwa. Watu leo wameanza kugundua kusudi la maisha yao hapa duniani na kusudi la Mungu juu ya maisha yao. Lakini pia kuna watu walikuwa na changamoto ya kiimani, hawaelewi kanuni za kujibiwa, kanuni za kumjua Mungu, kanuni za kuwa na utajiri wa kimungu. Lakini mimi nawafundisha na maisha ya watu wengi yamebadilika. Wewe ni siku yako ya kuijua ndoto yako na kufanikiwa kirahisi, kujua tafsiri ya ndoto yako na kufanikiwa kirahisi. Kitabu kipo sasa hivi, kipo sokoni pia. Mungu akulinde, akupe neema, akupe hekima, tukakuhudumie na ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Usiache kutuma maombi 12 WhatsApp. Watu wengi wamejibiwa maombi, na wewe ni zamu yako ya kutuma maombi, ili tunapoyaombea tuna uhakika utapata majibu na maisha yako hatubaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.